Mahakama ya Kikatiba ya Uganda imemtaka mtoto wa Rais Yoweri Museveni, Luteni Jenerali Muhoozi, kujibu mashtaka anayotuhumiwa na kueleza nia yake ya kuwania urais akiwa bado anahudumu katika jeshi la nchi hiyo. Wakili wa haki za binadamu Gawaya aliomba mahakama katika mji mkuu Kampala kumzuia jenerali huyo kufanya shughuli za kisiasa akiwa bado anatumikia jeshi. Gawaya pia anamtaka jenerali huyo afunguliwe mashtaka ya uhaini kufuatia madai yake ya njama ya kumlisi babake kwa kutumia mbinu haramu. Jenerali huyo ni kamanda wa jeshi la nchi kavu la Uganda, ana siku 10 kuwasilisha majibu yake. Mnamo tarehe 2 Mei alitangaza mpango ya kuzindua mpango wa kisiasa wa kuchochea uvumi kwamba alinuia kumlisi babake kwa muda mrefu. Mnamo Machi 8 alitangaza kustaafu jeshi kwenye Twitter, lakini Rais Museveni alikataa. Rais Museveni pia amekanusha kumwandaa mwanaye kuchukua wadhifa wake. Wakati huo huo, tukiwa nchini Kampala, alikuwa mgombea wa urais wa Uganda kwa tiketi ya chama cha upinzani cha National Unity NUP, anakwambia anafahamika kwa jina la Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine, amewasili jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, ambapo anatarajiwa kuwa mgeni mwaliko maalum katika kikao cha Baraza Kuu la Chadema lililofanyika Jumatano Mei 11. Chadema itafanya kikao cha Baraza Kuu litakalokuwa ajenda 5 la kuhudhuria na wajumbe zaidi 400 wa chama hicho watakaotoka katika mikoa mbalimbali ya Tanzania bara pamoja na Zanzibar. Tukitoka jijini Dar es Salaam tunakwenda mkoani Geita. Wanakuambia polisi mkoa wa Geita wamelazimika kutumia mabomu ya machozi kuwatawana wananchi na wanafunzi wa shule ya sekondari ya Buseresere waliofunga barabara kuu ya Bukoba Mwanza baada ya gari la kampuni ya Fikoshi kumgonga mwanafunzi na kufariki dunia papo hapo. Mwanafunzi huyo wa kidato cha pili katika shule ya sekondari Buseresere iliyopo wilayani Chato, Susan Lupunga, aligongwa kwenye eneo la kuvuka barabara zebra wakati akivuka akitoka shuleni kwenda nyumbani. Makamu mkuu wa shule ya sekondari Buseresere amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo na kusema wanafunzi waliokuwa wanarudi nyumbani. Mkuu wa wilaya wa Chato Martha Mkupasi amekiri kutokea kwa ajali hiyo na kusema anafuatilia kilio cha wananchi cha kutaka matuta katika eneo hilo. Tukitoka huko mkoani Geita tunaelekea Tabora. Wanakuambia jeshi la polisi limemkamata mtuhumiwa wa mauaji ya Nyanzobe Bukangala, mkazi wa kijiji cha Chamwambo, chanzo cha mauaji kikiwa ni imani za kishirikina. Inadaiwa mtuhumiwa alitumwa na watoto wa marehemu ili atekeleze mauaji ili kulipa kisasi baada ya watoto hao kumshutumu mama yao kumloga baba yao mzazi. Kamanda wa polisi Tabora ACP Richard Abwao amesema tukio hilo lilitokea Mei 7, 2022. Mtuhumiwa alimkatakata mapanga mwanamke huyo. Tukitoka Tabora tunakwenda moja kwa moja nchini Sri Lanka. Wanakuambia maandamano Sri Lanka, polisi wapewa madaraka ya dharura. Serikali imetoa madaraka ya dharura kwa jeshi la polisi kukamata na kuhoji watu bila kuwa na kibali, ikiwa ni siku moja baada ya maandamano kusababisha vifo vya watu 7 na wengine zaidi ya 200 kujeruhiwa. Hata hivyo, baadhi ya wachambuzi wamekosoa uamuzi huo wakisema kuna uwezekano madaraka hayo yakatumika vibaya. Maandamano nchini Sri Lanka yanaendelea zaidi ya mwezi mmoja sasa. Wananchi wamekuwa wakiandamana kutokana na uhaba wa bidhaa muhimu zikiwemo mafuta ya chakula pamoja na dawa. Maandamano hayo yalikuwa ya amani mwanzoni, lakini ghasia zimeripotiwa siku za hivi karibuni. Tunakwenda tukitoka Sri Lanka tunarudi tena nchini Tanzania. Tunakwenda moja kwa moja katika mkoa wa Kagera. Tunakutana na mkuu wa wilaya ya Muleba mkoa wa Kagera. Anakwambia ameviagiza vyombo vya ulinzi na usalama katika wilaya hiyo kuwakamata na kuwachukulia hatua za kisheria wote wanaodaiwa kuchoma moto gari la hakimu wa mahakama ya mwanzo Nyamilanda wilayani humo Emmanuel Shaiza nyumbani kwake. Wanakuambia Nguvila alitoa agizo Hilo jana Mei 9, 2022 alipotembelea eneo la tukio na baadaye na kuongea na wanakijiji wa kitongoji cha Nyamilanda na kueleza masikitiko yake. Tukio hilo limetokea usiku wa kuamkia jana ambapo watu wasiofahamika walichoma moto gari la hakimu huyo ambaye anaishi kwenye nyumba za mahakama zilizopo jirani na mahakama ya mwanzo Nyamilanda. Wanakwambia mkuu wa wilaya huyo amesema tayari tukio hili la kusikitisha limesharipotiwa katika vyombo vya ulinzi na usalama na uchunguzi unaendelea ili kuwakamata wahusika wote na hakuna hata mmoja atakayekwepa mkono wa chuma wa sheria. Moja kwa moja tunakwenda tena mkoani Mtwara. Tunaambiwa jeshi la polisi mkoa wa Mtwara linawashikilia watu wawili na kumtafuta mwingine mmoja kwa tuhuma za kumbaka kisha kumua Elizabeth Stephen Peter mwenye umri wa miaka 41 mkazi wa kijiji cha Mkajamila wilayani Masasi. Mei 6, 2022 katika kituo cha polisi wilaya ya Masasi kuliripotiwa tukio la kukutwa mwili wa Elizabeth mtaa wa Mkunguni kata ya Migongo. Baada ya uchunguzi ilibainika alibakwa kisha kuuawa kwa kuvunjwa mifupa ya shingo. Polisi walianza upelelezi kupitia wataalamu wa cyber na kumkamata Innocent Ndomba mwenye umri wa miaka 32 ambaye alikiri kuhusika na tukio kwa kushirikiana na mume wa marehemu Deogratus John mwenye umri wa miaka 32 ambaye anashikiliwa pia na polisi. Watuhumiwa wameeleza kuwa chanzo cha tukio ni wivu wa kimapenzi baina ya marehemu na mumewe, ambapo inadaiwa marehemu alikuwa akimroga mumewe pamoja na kuwa na mahusiano ya kimapenzi na wanaume wengine.